Mwenyezi. Imani yangu wote tuwe na Mungu wetu mmoja, na haya ambayo yanazungumzwa hapa na mheshimiwa madiwani, basi wataalamu, tunategemea wataalamu. Wataalamu wasimamie na kwenda kufanyia kazi vizuri, kwani sote tunajenga nyumba hii moja, serikali yetu moja, chama chetu kimoja, kimoja ni dola. Kwa hiyo Mungu atusaidie, yale ambayo madiwani wamesema ni changamoto yakafanywe kazi yaende kwa haraka katika sekta mbalimbali zinazosema zile. Kwenye upande wa madarasa, walimu, mambo nyumba za walimu na vitu gani, wakafanyie kazi. Mimi nimefurahi sana mzee, na nimejifunza jambo hapa. Nilikuwa nimefurahi sana na nimejifunza jambo. Nasema maelezo mazuri ya madiwani, wasema wengine ni mazuri. Basi kwenye baraza lijalo la chama, basi kila diwani asome taifa yake kwenye kata yake, ili viongozi wa chama nao watambue na wananchi kule wanachama wakatambue kwamba yako mambo yanatekelezeka na yako mambo changamoto ambayo yanataka chama chetu na nini serikali yetu iyafanyie kazi. Kwa mimi napongeza sana mheshimiwa diwani sana kabisa kwa kuwasilisha taarifa zenu nzuri, na hasa mmenikosha kwenye zile changamoto. Kama zifanywe kazi ili naenda kwenye uchaguzi. Na pia mkurugenzi amezipokea, mama amepokea sana, asante sana. Umesema nipokea, yaani mimi afanya kazi, naona mambo mazuri sana mheshimiwa. Kwamba naamini tutaenda vizuri. Tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu. Nafanya jitihada katika shughuli zao, na nyinyi na wasimamizi naye pia Mungu akupe afya nzima ili msimamie mali za wananchi.